Baba yangu hapa. Baba, shikamoo.
Marhaba.
Kwema?
Kwema.
Vipi maendeleo?
Maisha bado yapo, changamoto zipo za maisha. Katika kila jambo kuna changamoto zake. Hata haya mazungumzo haya, mahojiano, unapita kwenye changamoto lakini hatuachi. Kama hutaki changamoto utamzidi Yesu, kama hutaki changamoto utamzidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Okay.
Wote walipata changamoto. Kama hutaki changamoto utakuwa zaidi ya Mungu.
Okay.
Kwa hiyo changamoto zipo na ndio nzuri kwenye maisha.
Haziepukiki.
Nzuri, kama hutaki hizo nenda makaburini, hakuna tozo wala bando. Lakini ukiwepo duniani, changamoto zipo. Labda uwe jiwe, hata jiwe linatupwa kule wala halina kosa.
Hivi kuna baadhi ya wachungaji wanakuchukia kwa sababu unasemaga ukweli?
Hapana, wao sio maoni yao, sio chuki. Na wachambuzi wakati mwingine unaona ni maoni, kila mtu ana namna yake ya kupeleka maoni ujue kwenye maisha. Mwingine matusi ndio namna yake, wala huwezi kuchukia. Sababu ananichukia hatujazaliwa pamoja, hatuli pamoja, hanilishi, simulishi. Mnamchukiaje mtu wa namna hiyo? Unachukia mtu ambaye una mchango kwenye maisha yake. Huna mchango wote, unachukiaje? Kwa hiyo wao wanichukii mimi wanaona ni kama maoni yao. Sasa mtindo wa maoni mtu anapeleka anategemea alivyolelewa. Mwingine amelelewa tangu na wazazi wake, maoni ni kutukanwa, unajua. Kwa hiyo naye atarithi hivyo hivyo, hata kama mtumishi wa Mungu, matusi tu. Kwa hiyo yale ni maoni kwangu, wala hayanisumbui. Huwezi kuchagua mtu akupe maoni kwa njia ipi, namna ya malezi yake ujue na ametokea wapi. Kwa hiyo mimi wale wala sio chuki kwangu.
Okay. Sawa. Kitu ambacho natamani kukuuliza sasa hivi, kumekuwa kuna baadhi ya wachungaji when it comes about kutolewa maoni huwa wanaongea lugha kali ambazo kimsingi sometimes huwa tunaona kama haziko sawa. Hili jambo umeliona babangu?
Hilo jambo lipo, na hapo ndipo mimi nina taasisi ya changamoto ya afya ya akili. Kwa hapo ndipo unapopima ujue, wala siendi kufanya utafiti popote, nafanya utafiti kwenye comments za watu ujue kwamba huyu ana changamoto ya afya ya akili, anahitaji msaada wa kuhurumiwa, kwa sababu anayetukana ndio anahitaji kuhurumiwa kuliko yule anatukanwa. Kwa sababu wakati mwingine yale matusi siku moja atamrudia kwa watoto wake, kwa sababu huyo anapanda mbegu ujue. Na hiyo kwamba sio anaishia kutukana mtumishi, atatukana mpaka na familia yake. Kwa hiyo anapanda mbegu, haya matusi atamrudia tu siku moja. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Msidanganyike, Mungu adhihakiwe, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo unaona hata huko wanakopigana vita si wapi, watoto wale wanabeba roho ya vita huko. Huko Israeli si wapi wanapigana, ile roho ya vita haitaisha mpaka wale wazazi wakataa ile roho ya vita. Wa ile itarithiwa kizazi na kizazi, roho ya vita
Kizazi kishaondoka baba. Ile vita ina maana haiwezi tena kuisha kati ya Israel Palestina, si ndio?
ipo moyoni, na watu wengine wanajiingiza kwenye mambo ya dini, lakini ile ni roho ambayo sasa imesharithiwa, ambayo yale ndio sehemu ya maisha. Na hivi tukilegea legea katika nchi zetu, serikali ikilegea legea hivi hivi na bembeleza watu wanatukana tu, baadaye itakuwa taifa la matusi. Chochote unachosema unatukanwa. Watatukana mpaka na watoto wetu. Na ndiko tunakoelekea, unajua. Chochote unachosema. Na hao wakati mwingine wanajiita Wakristo cha matusi. Kwenye Mathayo 24:24 anasema Makristo wa uongo na manabii wa uongo wa matusi. Kwenye Timotheo anaandika vizuri sana sura ya pili. Timotheo wa pili sura ya 3 anazungumza habari hiyo, ule mstari wa 5 wa kwanza anaanza watu nyakati za mwisho watatokea watu wa namna hiyo. Yaani yeye hana hoja, ni matusi tu. Na nafikiri kwa matusi unaweza ukabadilisha nchi kwa matusi, haiwezekani. Wewe unaweza ukamaliza vita kwa matusi, haiwezekani. Ndio unachochea. Kwa sababu hapo ni kukosa akili. Kwa matusi au kwa kashfa au kwa hasira huwezi kumaliza matatizo ya maisha. Hata huko wanakopigana vita Palestina, unafikiri watamaliza kwa risasi? Risasi haitaisha. Nataka watu wenye akili wakae pamoja, wajue wao wanachogombania hakuna duniani, tunapita ni muda mfupi tu, sisi ni familia moja, sisi ni ndugu, wale ni watoto wa Ibrahimu. Unajua wajukuu wa Ibrahimu wote hao. Wengine Ishmael, ndugu wale wanapigana tu ujinga tu, wakati wanachochewa na mataifa mengine, wanafurahia kufa kwao, na wao kwa ujinga wanakubali kuuana. Hakuna kitu atakachoondoka nacho duniani. Tumekuja bila kitu, tutaondoka nini? Bila ya kitu. Lakini tunabeba dhambi ya kuuana. Kwa namna yoyote ukimuua mtu bado utapata dhambi. Ndio maana mimi sishabiki kama vita ya kidini. Kuna watu wanashabikia sana kama vita ya kidini. Ni ujinga ujue. Kuua mtu hakuna dini ya leo, dini zetu haziruhusu kuua watu hata kidogo. Kuua ni dhambi, itabaki dhambi. Kwa namna gani itabaki dhambi tu.
Kwa hiyo watoto wengine wadogo, mtu mmoja akasema vita haina macho, iko kule, ingekuwa kwake angeona vita ina macho, angesema ishia huko huko. Kwa hiyo kuna watu wanashabikia kwa ajili ya dini, kwa matusi, ndugu yangu mtangazaji, kwa hasira, kukasirika, kwa maneno mabaya, hatutabadilisha chochote. Lazima tupone ukombozi wa fikra, tukae akili yetu, tufikirie tunawezaje kubadilisha maisha haya, kwa sababu kwa matusi unachochea uhasama, unachochea taharuki na ugomvi mkubwa tu. Yule anayetukanwa sio kwamba atanyamaza naye atapanga mpango wakati mwingine kulipiza kisasi. Kwa hiyo haya maisha yako namna hiyo, usitishe watu kwa matusi. Matusi haitawezekana kubadilika chochote kwenye maisha. Matusi hayatafanya mageuzi. Kwa hiyo wakati mwingine unaona watumishi wanafanya matusi, sio sahihi, sio sahihi kabisa. Lakini huku wanasema watawa, lakini wanaukana utawa.
Okay. Sawa, nataka nijue historia ya kwani Israeli na Palestina wanaongea lugha moja?
Huko nyuma ilikuwa kama familia moja, baba yao mmoja, babu yao mmoja Ibrahim, na mama yao mmoja akina Ishmaeli na Isaka huko nyuma. Lakini sasa hivi wana vurugu vurugu nyingi, ujue mambo yamebadilika sana. Wamechochewa na nchi mbalimbali duniani hapa, basi wamevurugana sana.
Na wale wote wawili wana akili.
Wote wanazo akili. Sasa wote wanagombania kasehemu kale, kila mtu wawa anasema historia ya kibiblia, huyu anasema kwangu nimenyang'anywa. Kwa hiyo ndio mambo yalivyo.
Sehemu ndogo sana.
Sehemu ndogo sana watu wanauana. Na kule walianza taratibu hivyo, najua. Kwa sababu maneno wanatengeneza vita, uje taratibu walianza, wamefikia kiwango hicho sasa. Na ukiwasha moto, moto ukishawaka duniani, usitarajie utazimika tena. Kuzimika ni neema ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Maana pale tayari kimejaa nini? Kisasi. Kisasi huwa kinatengeneza hiyo hali. Ndio maana mtu anaenda kupiga mabomu hospitali, hata wale wagonjwa wamepigana vita, ile ni kisasi ujue. Na vita ikitokea watu wanapiga mabomu hospitali, piga mabomu shuleni, ile yote ni kisasi ujue, ni hasira. Kwa mimi sifurahi kama watumishi wa Mungu matusi matusi. Wewe anaandika leo Timotheo wa pili sura ile ya 3. Anasema nyakati za mwisho watatokea watu wa namna hiyo. Ule mstari wa 5 katika ile Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5 anasema wataonekana kama watawa, lakini wataukana utawa, ile nguvu ya utawa. Ule mstari wa 6 anasema watatokea wanawake wajinga. Watawateka wanawake wajinga. Lakini mstari wa 9 anasema hawataendelea sana. Sio muda mrefu. Hayo mambo yataisha tu. Na ile anaandika kwa Danieli vizuri sana. Kwa Danieli anaandika ile sura ya kwanza, walitokea vijana akina Danieli, akina Meshaki na Shedraki, wakaitwa kwa mfalme Nebukadneza, unajua. Wakakataa kula chakula cha mfalme na kusujudia sanamu la mfalme. Sasa wakati mwingine unaona watumishi, wachungaji wako kwenye uongozi, lakini wanachukua posho, kila kitu wanafanya, hapo wana udharau ule uongozi. Mbona unachukua posho? Ungekataa kula chakula cha mfalme. Kuna wakati mimi tulikuwa na harambee mahali fulani, mtu akasema ninatoa milioni 100 kutoka kwenye kiwanda cha bia. Mimi nikasema no, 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 tule mtama, hatuchukue hela ya bia. Hata matamko yanayotamka wanapiga marufuku watu kuja madhabahuni, kwani watu nyinyi wenyewe ndio mlijipendekeza kuwakaribisha kwenye madhabahu. Wewe umeona msikitini anakaribisha mtu kwenye membara kule? Hamna. Kwenye msikiti huu utamuona mtu hata kiongozi vipi kwenda kwenye ile membara kule. Wenyewe mmewakaribisha. Leo mnasema tunawapiga marufuku. Mnampiga marufuku nani? Yenyewe mlijipendekeza nao. Haya ni mambo ambayo ya ajabu sana. Hii kudanganya drama hizi. Na sisi sasa hivi Ukristo wetu kama wajinga wajinga tunachezewa drama kweli. Wale watu walikataa kula chakula cha mfalme, nakwambia. Katika ile Danieli sura ya kwanza ule mstari wa 5 wakakataa. Halafu ule mstari wa wakasema tule mtama. Wakagoma kabisa, waliandaliwa posho yao wakakataa. Mstari wa 46 Nebukadneza ule sura ya pili kwenye Danieli anawapigia magoti sasa. Anampigia Danieli magoti, anasujudu juu yake, juu ya msimamo wake wa kweli. Hakutaka kula chakula kile. Sasa wewe watumishi leo wa kwenye uongozi wanakula na posho, na mishahara wanapewa, alafu wewe unakula chakula cha mfalme Nebukadneza, alafu unamtukana mfalme, unataka nini? Haiwezekani. Mwisho ile sura ya pili kwenye Danieli mstari wa 49 akaenda kulazimisha Danieli kwamba naomba Abednego, Meshaki na wawe kwenye nafasi za juu, na ikakubalika ujue, kwa sababu huyu mtu hakujipendekeza, hakuchukua posho, hakuchukua chakula cha mfalme, hakuapa kwamba nakusujudia mfalme.
Akashika Bible. Leo watu wanaapa bwana, alafu baadaye wanakengeuka na wameshika Bible. Haiwezekani. Hii ni drama. Na kwa nini ujue hii ni sanaa? Na kwa sababu ya ufahamu mdogo wa sisi wa Kristo, wakati ufahamu mdogo sana ujue. Huyu amepitaje kwenye uongozi, amepataje kwa uhalali kweli? Njia yake ya kupata ndio maana Biblia inasema Mungu hadhihakiwi kwenye Galatia 6:7. Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mdomo ulioingia chakula ndio unatapikia huo, huwezi kutapikia mdomo mwingine. Hayo ndio maisha. Mdomo ulioingia chakula utakitapika ujue. Sasa kuna wakati wa kutapika. Wakati wote mnasema sio sawa, mambo haya sio sawa, watu uchaguzi ulikuwa sio sawa. Leo mtu mnamshangilia tena huyu, haiwezekani. Kwa hiyo haya mambo ya matusi ni hatari sana, ni kizazi. Hii ni mtu huyu amerithishwa kwenye familia, wala huwezi kumlaumu. Unailaumu ile familia. Alisema kwa Nabii Malaki sura ya 3 katika mstari wa 10 anasema mmelaaniwa. Akiwa anarudi mstari wa 7 anasema tangu wakati wa baba zenu mliniacha mkageuka upande. Haiwezekani mtu hivi akatukana. Hata waimba muziki hao ukiona anatukana, huyo amelelewa kwenye matusi. Hivi hivi haiwezi kutokea hata siku moja. Ukaamka hivi ukaimba matusi, haiwezekani. Kwa hiyo wakati mwingine hawa wanaotukana kama matusi hatu walaumu wao, tunalaumu wazazi wao ujue. Na wao pia watarithisha watoto wao. Kizazi cha matusi, na hayabadilishi chochote matusi na vineno vineno. Havibadilishi vya ajabu ajabu, havibadilishi. Hapa ndio ujinga, ni kutengeneza uhasama na chuki tu, vineno. Unaweza kubadilisha hata kwenye ndoa, msipokaa mkaelewana ni vineno vineno tu, mwisho mtaachana. Vineno tu basi, na matusi tu, haiwezekani. Ndio hiyo Palestina wameanza vineno vineno, wanauana sasa, ndugu wale kabisa, ndugu
Wanazuliana kweli kweli.
sana, moto, watu wanaunguza nchi yao moto. Kwamba mimi nahitaji watu wakae pamoja, waelewane kama watu wenye akili. Sisi Mungu ametupa akili, sio nyumbu sisi, sio mbwa wa kubwekeana, tunatishana. Unamtisha nani sasa? Mmoja akaniambia, mzee utakufa vibaya. Mimi ndo napenda kufa vibaya. Ache yeye afe vizuri. Kuna maiti na kufa vizuri. Kuna maiti nzuri. Inatoka wapi? Yaani mtu anakutisha kwa vineno tu utakufa vibaya. Mimi natishika. Na yote atakunyamazisha usiseme. Sisi tutaleta maiki tunaongea. Kwa sababu maneno mtu atakiniambia hayanifanyi chochote, hayanigeuzi chochote na siyafuatilii ujue. Mimi nafanya kile ambacho naona ni sahihi kwa kiongozi. Kuna nafasi mambo matano ya uongozi, mojawapo ujasiri. Ujasiri wa kwanza kuamua maamuzi magumu. Ujasiri wa pili kusimamia jambo lako. Watu wanakuonaje usijali. Kama humkwazi mtu, humtukani mtu, unasimamia jambo lako. Watu wanakuonaje ndio ujasiri. Na ujasiri wa kusimamia jambo lako watu wengi hawana huyo. Sasa hivi watu watanionaje, watu watasikiaje? No, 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 no. Huyo hana mchango wa maisha yako. Wako nje huko anasema si watakuonaje, mna mchango gani wa maisha yangu? Mimi niko huku, hamna mchango wote wa maisha yangu. Alafu ndio unanipa maelekezo ili iweje? Kwa hiyo mimi naona sio sawa. Hao wanaopigana vita sio sawa. Wa matusi matusi, Makristo wa uongo. Ile Mathayo 24:24 na Mathayo 24:11 watatokea Makristo wa uongo.
Ndio wako sasa hivi.
Wapo leo na manabii wa uongo wa matusi.
Bila sadaka wafanye maombi.
Sadaka sio mbaya, lakini kuna mtu anasikia kabisa anasema mmenikwaza, hamjakemea mambo fulani, sitoi sadaka yangu. Sasa kwani sadaka lazima? Kwani kanisa limejengwa na sadaka yako? Yaani wewe unapata tabu ya bure ujue. Yaani sadaka ikishakuwa mfukoni ya kwako, ikishatolewa tu ya Mungu. Kwenye Kutoka 25 mstari wa 2. Kwenye sura ya 2 mstari wa 8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Ni sawa sana mtu mmempa baba yako alafu akikusema kidogo anamwambia nirudishie langu. Sikupi hela yangu. Sasa hayo maisha ya kijinga kabisa ujue. Yaani unamuona kabisa huyu ana roho ya kijinga sana. Ya kitoto mno. Unatisha na kisadaka chako. Unawatisha wachungaji njaa wakati mwingine. Watu ambao unajitegemea sadaka ya wewe usipotoa watatoa wengine wanaojua maana ya sadaka. Lakini usihamasishe watu, usiwe sadaka. Wachungaji wana matumbo wananenepa. Sasa unaumia kwa tumbo. Na wewe kula ugali, tumbo itatoka. Kula sana chakula, tumbo na wewe litatoka. Kwa sasa tumbo, unalalamika hata kwa tumbo la mtumishi wa Mungu eti ana tumbo kubwa unalalamika. Sasa akikonda unalalamika, ana tumbo kubwa unalalamika, unatakaje sasa? Aishi kama unavyotaka wewe, haiwezekani. Na nini kisadaka cha sadaka yako? Tunaheshimu sana wanaotoa sadaka, tunajali sana wanaotoa sadaka, tunataka sana wanaotoa sadaka, lakini usisimange watu kwa sadaka.
Kwa sababu hakuna mtu anaishi kwa hela yake duniani. Hata ukifa unachangiwa.
Ya kabisa.
Hakuna mtu anaishi na hela yake. Hata hizo barabara mnazopita ni kodi za watu. Hakuna mtu anaishi kwa hela yake. Tena wengine kodi za waganga ya kienyeji. Ufahamu mdogo juu, hakuna duniani mtu anaishi kwa hela yake. Hata hivyo unavyoishi uwe tajiri vipi katika nchi zetu, watu watakuchangia ukifa.
Ni hakuna maiti inayojizika.
Utachangiwa. Kwa hiyo usikae ukasimanga watu, wewe mchungaji hamkeme jambo fulani, hatutoi sadaka zetu. Wewe unaona upuzi kama wewe, unamwangalia huyu amevurugwa na akili timamu, yuko sawa kweli huyu Mkristo kweli, pagani hawa walioingia kwenye nyumba za Mungu kweli? Unalalamika sadaka kweli na matusi sadaka. Hapana, hii mambo ndio huwa sasa Ukristo huu watu wa imani nyingine wananiambia mbona Waislamu wanakuangalia sana? Waislamu hao wanajua Ukristo ulivyo, sio huu sasa. Wakati mwingine wao wanajua. Mimi nimeishi nao mashehe, Sheikh Ashir Ahmed, nimekaa nyumbani kwake, nimekuwa Sheikh Ashir Ahmed Vikuge kule, na kama watoto wake wapo kina Mizari, kina Umi, watajua nimekaa kwake na mdogo wake Mahmudu. Kwa hiyo wao wanaujua Ukristo wa kweli ulivyo. Ndio maana wakati mwingine nikiongea wananisikiliza, mtu anakasirika, mbona wanakusikiliza hao? No. Ndio hiyo vita ya kidini huko juu wanaifanya kama vita ya kidini ya Palestina.
Iraq naye Iran naye kaingilia kwa.
Sasa wanaifanya kama vita ya kidini. Kwa hiyo wakati mwingine ni mambo ya kutokuelewa sana. Shida ujue hatujui hiyo Bible, wakati mwingine hatusomi neno. Tuna maneno ya watu yao yao ya huyu. Hayo yao yanatutesa. Maneno ya watu oya oya, matusi, tukana, tukana. Unajua unajitia laana ujue na matusi. Sio kwamba hautakuwa salama ujue. Na unatia laana hata kizazi chako na matusi. Na hakuna anayestuka na matusi. Mimi umri unastuka na matusi. Kwanza naona shangilia, mimi napenda kutukana ujue. Napenda na ile dabi. Kinalika akiliki, napikwa akipikwi. Tunakula hatukuli, tunacheza hatuchezi. Mimi napenda kweli hiyo. Ndio wanasema mzee mpaka uacha, siachi. Mimi napenda kinalika akiliki, kinapikwa akipikwi. Tunacheza hatuchezi. Maana yake mkiwa kimya duniani nyie ni msukule tayari mshakufa, njoni muombewe. Lakini sasa hii nini yenyewe sio ya matusi. Lakini mtu anayependa kutukana aendelee, kwa sababu Biblia ishasema nyakati za mwisho kwenye Timotheo wa pili sura ya 3. Kwa hiyo hiyo tunaangalia ni nyakati za mwisho, watu wa namna lazima watokee wa matusi. Na hao sio kwamba mimi wananichukia. Mimi wananichukia sasa, kwani naishi kwako? Mimi nachukia nakula chakula cha mtu. Unanichukia kwa jambo gani sasa? Wao mimi naonaga kama wachambuzi, kama vile wanavyochambua mipira kina Mbwaduke hao, ndio watu kama hao. Kina James Samuel wanavyochambua mipira nao angalia nao nachambua safari yangu. Kwanza hao ndio wananitangaza ujue. Najulikana zaidi. Yaani mtu akinitukana mimi nafurahi, ndio ananitangaza. Sasa kule wanajibizana wenyewe, wanatukanana wenyewe mpaka mwisho. Mimi najulikana zaidi. Kujulikana duniani sio mpaka ujulikane kwa jambo jema, hata kwa jambo la ovyo wakati unajulikana. Alijulikana Idi Amin hapa. Mpaka leo watu wanamkumbuka na walimuimba joka tumfyeke joka huyo, unaona walimuimba. Kwa hiyo wakati mwingine wala sio ni shida. Mimi naona furaha, naona amani, nilikuwa sijulikani, sasa hivi najulikana na chamatusi na watu wa amani na watu wa furaha, wote wananijua. Lakini kila mtu ana namna yake kwenye matatizo ya kupeleka ujumbe. Hatuwezi kufanana. Wewe huwezi kunilazimisha mimi niseme kama unavyosema wewe kwa mihemuko. Hapana, mimi sijalelewa na mihemuko, mimi nimelelewa na mchungaji Philemon Delem. Mchungaji mpole, muungwana, alileta mambo utatuzi wa changamoto kwa busara sana. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na mihemuko ya ovyo ovyo. Mihemuko ya ovyo alafu haina faida. Na watia chonjo wenzenu wako wengine wako prison, nyinyi mko nje mnakula ugali wenu. Mnakula pilau. Huku mko uongo mtupu tu. Nani drama tupu tu, sanaa tupu. Hatuwezi kumaliza matatizo ya dunia kwa vita. Hatuwezi kumaliza changamoto za dunia kwa matusi. Hatuwezi kumaliza changamoto za dunia kwa maneno mabaya. Hata mtu umchore huku mbwa huku mtu huwezi kumaliza, kwa sababu mwisho wake utaishia hayo maneno, utamfanya nini? Yaani mimi hata wewe nikikutukana na kufanya nini zaidi? Baada ya yale matusi kuna nini? Hakuna kinachotokea. Sasa huo ndio ujinga huo. Mtu anatakiwa ukae ufikirie kwamba hiki ninachosema kinaleta impact gani? Tokeo lake ni nini? Kwa hiyo hata wanaopigana vita anatakiwa wakae pamoja siku moja. Hivyo vita wakiacha, silaha ya kwanza duniani ni mazungumzo. Mkeka au viti, mnakaa mnazungumza, ndio silaha ya kwanza duniani.
Wataacha wenyewe, watauana, mwisho watakaa wazungumze. Siku moja watafika kuzungumza. Na hii ndio silaha tunaisahau, inakuja mwishoni tayari tumepata madhara makubwa.
Okay. Ni sawa kwa taifa kama Marekani kuingilia vita ya hawa?
Wana maslahi yao. Wao wana maslahi yao, wanaona kama yule ndo anawasaidia kuwadhibiti wale Mashariki ya Kati ambao kama maadui wao, unaona. Kwa hiyo pia wana watu sijafuatilia sana kwa utafiti, na usifanya utafiti kama una takwimu si ruhusa kusema, lakini unasema yule ndio scientist wao mkubwa, mwanasayansi mkubwa
Yaani Marekani anamtegemea sana Mwisraeli.
kwenye mambo ya uundaji wa vitu mbalimbali, sijafuatilia sana hiyo. Kwa hiyo ana maslahi naye ujue. Ndio maana anaingilia vita hiyo, ana maslahi naye. Kwa sababu hii Middle East ya watu wa Mashariki ya Kati, nchi hizi nyingine zinapambana pia kutunza utamaduni wao wakati mwingine. Ile culture yao ya wanataka isibomolewe na nchi za magharibi hiyo. Pia hiyo ni uhasama pia wakati mwingine. Kwa hiyo mazingira yako hivyo, wanaingilia kwa ajili ya maslahi tu, maslahi binafsi, wala hakuna faida yote ya maana sana. Sasa wengine wameingiza kwenye vita ya kidini. Ukizungumza hivyo wanakasirika sana, wanatamani mimi nishangilie kufa kwa watu. No, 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 haiwezekani hata siku moja.
Yaani kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Kikristo wanafurahia Palestina anapopigwa.
Hata hapa ukisema wanaweza kutukana sana, wakaona wewe hujui lolote, hiyo Mungu amewapa nchi yao sawa. Na wale pia wana haki, watoto wa Ibrahimu wote wana haki katika nchi ile. Acheni kurudi kwenye vitabu tu, ile ni nchi yao, wote wana haki. Hapa dunia imewavuruga tu juu. Wale walipoondoka wakarudi mwaka 1947 ile, wakarudi ndio wakaanza kuchukua maeneo walipoondolewa. Sasa hii ni shida, waliwakuta tayari wenzao wapo pale.
Walikuta Palestina tayari wapo.
Wapo sasa na wao wakateka, vurugu tupu ndo zinaanza. Lakini zote zinachochewa na watu, zinachochewa. Vita yao ya miaka mingi mingi kibiblia inaonyesha, lakini bado mwanadamu anatakiwa akae pamoja. Nabii Isaya anasema mbuzi na simba wataishi pamoja. Ndio tunataka vitu kama hivyo. Siku moja mbuzi na simba wataishi pamoja. Mwanandama na dubu wataishi pamoja. Nataka tuone mazingira namna hiyo. Haya mambo ya vita duniani yaishe, mambo ya kutukanana na magomvi yaishe, tupate hata chaguzi za amani, watu waishi kwa amani. Tunachogombania nini hapa duniani? Muda mfupi tu tunaondoka. Suleimani, Nabii Suleimani anasema vizuri sana, Mfalme Suleimani kwenye Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa 11 anasema mali ikiongezeka wala unaongezeka, mwenyewe msaidia nini ila kuitazama kwa macho. Mstari wa 12 anasema usingizi wa kibarua ni mtamu, ya kwamba amekula kingi, ya kwamba amekula kidogo, kushiba kwa tajiri ya kumwacha kulala usingizi. Mstari wa 13 anasema kuna balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, nayo ni hii, mali alizoweka kujinyima, mali zilizopotea kwa bahati mbaya, na akiwa amezaa mwana hamna kitu mikononi mwake, alivyotoka tumboni mwa mamaye tupu tupu, atarudi hivyo hivyo kama alivyotoka, wala sichume kitu kwa kazi yake. Tumekuja bila ya kitu, tutaondoka bila ya kitu. Tunauana, tunasukumana, tunajeruhiana, tunatukanana bure tu, maisha ya muda mfupi sana. Badala ya kumlilia Mungu kwenye maisha haya, hatuna mji hudumu hapa, tunavutana tu bure tu. Na unazikwa kwenye kisehemu kidogo kwenye maisha, ndio mwisho wako. Na watu wanarudi nyumbani, wanaendelea na maisha yao. Wamekuacha kwenye kaeneo kadogo, wengine na television wala sahani wala thermos wala kikombe, ni wewe na kaeneo kadogo, amemaliza. Hatuna uwana bure ndugu yangu, ni kukosa maarifa tu kwenye maisha, ni kukosa kufikiri na kukosa utu. Utu tafsiri yake nzuri ya akili. Akili zimevurugwa kabisa. Watu nafikiri tukiwapa pakianzishwa vita atapata faida. Hakuna faida yoyote. Unatoboa boti na wewe umo ndani. Unatoboa wote mnazama tu. Ndio maana nataka viongozi ambao wa dini au viongozi ambao wana nafasi ya kuonana na wakubwa wakaongee kwa busara, wakaongee nao kwa amani.
Mkomoi mtu.
Nyerere alipata nchi kwa busara ujue. Wala kuanzisha oya oya yoyote ile, kwa busara sana. Walianzisha kina Mkwawa wapi? Hakuna. Umemwaga damu maji maji wapi? Tumia akili. Kina Kinjeketile wanakumbukwa tu, lakini wamekufa watu wengi sana, hakuna cha uhuru wala nini. Mungu akamleta mtu aliyetumia akili vizuri sana. Sisi Mungu anapotuumba anawekeza mambo manne, mojawapo akili. Alikuwa kutumia akili sana ujue, na kuliko jazba, kuliko hasira na matusi.
Kuliko nguvu.
Haya saidi, mimi siku zote waga nacheka. Haya matusi yenu yanaishia wapi? Yanabadilisha nini? Yaani mimi hapa niwe kiongozi, unanitukana, unabadilisha nini? Mimi ndio manager ujue. Matusi ataniondoa kwenye nafasi yangu? Hata dereva daladala ukimtukana aondoki kwenye usukani. Hata boda boda akikupakia ukimtukana hawezi kukuachia wewe uendeshe kwa matusi. Mwambie bwana punguza mwendo kwa amani bwana, utaniumiza mimi niko mzee, siwezi kupona nikiumia.
Lakini unampromoshia matusi hata kuteremshia tu.